Watu wengi hawajui kuwa wanaweza kufahamu jinsia ya mtoto kutokana na dalili ambazo mama mjamzito anazionyesha. Na dalili hizo ni kuanzia mabadiliko ya kimwili, kulala na mpaka upenzi wa baadhi ya vyakula fulani. Sasa katika video hii utastaajabu kujua kwamba upo uwezekano wa kujua jinsia ya mtoto bila kwenda hospitali na kutumia kipimo cha ULTRASOUND. Watafiti wamegundua kwamba zipo ishara kadhaa ambazo zinaweza kukujulisha kuhusiana na jinsia ya mtoto hata kabla hajazaliwa. Sasa nitakwenda kukutajia ishara moja baada ya nyingine, ambacho ninakuomba wewe mtizamaji wa video hii usiache kulike video hii. So hakikisha una like video hii, na kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na hiki ninachokifundisha hapa, usisite kuandika komenti yako hapo chini, nitakujibu haraka iwezekanavyo. Nitajibu kila comment, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, hakikisha una subscribe channel hii ili usije ukapitwa na video zetu nyingine zitakazofuata. Karibuni sana. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, yafuatayo yanaweza kutumika kama viashiria vya kujua kama mama mjamzito ana mtoto wa kiume. Dalili ya kwanza utaiona katika vyakula. Tabia ya mama mjamzito kupendelea vyakula vyenye chumvi au vyakula vyenye ukali au uchachu, basi hiyo itakudhihirishia kwamba ni dalili ya kupata jinsia ya kiume. Lakini kama mama mjamzito atapendelea kula vyakula vyenye sukari, hii ni dalili ya mtoto wa kike kuja. Kwa hiyo utakapoanza kuona mama mjamzito anapendelea kula maembe mabichi, malimao, jua kabisa kwamba huyo ni mtoto wa kiume. Lakini hii huwa si kwa watu wote. Kuna baadhi ya watu unaweza kukuta anapendelea vitu vyenye uchachu, lakini anakuja kupata mtoto wa kike. Hapa kimechukuliwa kigezo cha wingi kwamba imeonekana akina mama wengi wanaopendelea vitu vichachu au vyenye chumvi chumvi, basi huwa wanaishia kujifungua mtoto wa kiume. Dalili nyingine utaiona katika mkao wa tumbo la uzazi. Kama tumbo la uzazi la mama mjamzito litakuwa chini, hii ni dalili mojawapo ya kuzaliwa mtoto wa kiume. Lakini kama utaona tumbo la mama mjamzito linakuwa juu, ni dalili ya kwamba mtoto wa kike atazaliwa. Nadhani unaiona picha hapo vizuri kabisa jinsi inavyoonyesha mkao wa tumbo. Dalili nyingine utaiona katika ukubwa wa matiti. Wakati wa ujauzito, sote tunajua kwamba matiti huongezeka na kuwa makubwa ili kujiandaa kwa ajili ya kunyonyesha mtoto wako mtarajiwa. Sasa kama una ujauzito wa mtoto wa kiume, titi lako la kulia huwa linakuwa kubwa kuliko lile la kushoto. Pia rangi ya chuchu wakati mama akiwa mjamzito zinaweza kubashiri jinsia ya mtoto. Utakapoona rangi inakuwa ni ya kiza, yani imekolea zaidi kuliko kawaida, ni dalili ya kujifungua mtoto wa jinsia ya kiume. Lakini hii huwa inakuwa inaonekana zaidi kwa wale watu wenye rangi nyeupe, yani weupe. Lakini kwa mtu mweusi ni ngumu sana kugundua. Kwa hiyo, kwa wale watu weupe, hii dalili watakuwa wanaiona vizuri zaidi. Dalili nyingine utaiona katika ulalaji. Wakati wa ujauzito, sote tunafahamu kwamba mama anakuwa anahisi uchovu wa mara kwa mara na anakuwa anachoka haraka sana. Sasa kama ukilala, utajikuta unalalia sana ubavu wa kushoto. Hiyo inamaanisha kwamba utakuja kupata mtoto wa kiume. Dalili nyingine ya kwamba utajifungua mtoto wa kiume utaiona katika uvimbaji wa miguu.
Kwa kawaida, mtoto wa kiume ana uwezo wa kumwongezea mama mjamzito uvimbaji wa miguu hata mara mbili ya ukubwa wake wa kawaida wa miguu ya huyo mama mjamzito. Lakini kama umebeba mimba ya mtoto wa kike, miguu inaweza isivimbe kabisa au inaweza ikavimba lakini kwa kiasi, yaani kidogo ukilinganisha na ile uvimbaji wa miguu ya mama aliyebeba mtoto wa kiume. Kwa hiyo utakapoona miguu yako inavimba, yani inakuwa mikubwa saizi ya mara mbili ya mguu wako, jua kabisa kwamba huyo ni mtoto wa kiume. Na uvimbaji huo unaweza ukaanza hata mwanzoni sana, aidha mimba ikiwa na miezi 2 au 3. Lakini ukiona miguu inavimba wastani tu, inavimba vimba kidogo, jua huyo ni mtoto wa kike. Dalili nyingine utaiona katika nyayo za miguu. Kama ikitokea mama mjamzito anakuwa na nyayo za baridi muda mwingi hata akiwa sehemu za joto, ni dalili ya kujifungua mtoto wa kiume. Lakini ikiwa kinyume chake, yaani nyayo hazijabadilika joto lake halisi, ni dalili za mtoto wa kike kuja. Ishara nyingine ya mimba ya mtoto wa kiume utaiona katika mgawanyo wa uzito wa mwili wako. Kama mama mjamzito ataongezeka uzito sehemu ya tumboni tu, ni ishara kwamba mtoto wa kiume yupo njiani. Yaani hapa unakuta mama mjamzito ananenepa zile sehemu za tumboni tu, lakini sehemu nyingine yupo kawaida. Lakini ikiwa mjamzito baada ya kupata ujauzito, ile miezi ya mwanzo anaongezeka uzito mwili mzima, ni dalili kwamba atajifungua mtoto wa kike. Lakini dalili hii inaweza isiwe sawa kwa watu wote. Wapo ambao wananenepa kulingana na vyakula wanavyokula au kulingana na aina ya maisha wanayoishi. Lakini kwa utafiti ambao ulifanyika umegundua kwamba wengi wao ambao wananenepa sehemu za tumboni tu huwa wanajifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo kama na wewe ni mmojawapo ambayo dalili hii inakupata, basi jua kabisa kwamba utajifungua mtoto wa kiume. Lakini kuna wale ambao dalili hii inashindwa kujulikana kutokana na aina ya maisha anayopitia. Unakuta mtu anaishi maisha ya shida, hata mlo kwake unakuwa ni wa shida. Kwa hiyo unakuta mwanzo wa ujauzito mpaka mwisho hanenepi kabisa, anaishia tu kukonda. Kwa hiyo huyo anaweza akaona kama hii dalili haimpati au haioni. Kwa hiyo dalili hii huwa inategemea na aina ya maisha mtu anayoishi. Maana nyinyi hamkawii kwa maswali. Sasa hivi mtu atanipiga swali, mbona mimi tumbo halikunenepa lakini nikajifungua mtoto wa kiume? Sasa wewe unakuta ulikuwa na stress zako huku kipindi una ujauzito, aidha ulifiwa, ulikuwa hutaki kula mwanzo mpaka mwisho wa ujauzito wako. Sasa hilo tumbo litanenepea wapi ndugu yangu? Kwa hiyo nadhani hapo mtakuwa mmenielewa vizuri katika kipengele hicho. Dalili nyingine ya mtoto wa kiume utaiona katika nywele zako kichwani. Ikiwa mama mjamzito atatokewa kuwa na nywele nzito na nzuri na zenye mafuta, yani zile zilizonawiri, ni ishara ya kujifungua mtoto wa kiume. Lakini ikitokea kinyume chake, yaani nywele zikawa kavu, mbovu na ambazo zinakatika katika au zinakuwa zinakosa mvuto, ni dalili ya kujifungua mtoto wa kike. Ishara nyingine ya kujifungua mtoto wa kiume utaiona katika mstari wa tumboni. Huu ni mstari ambao hutokea polepole katika tumbo la mama mjamzito baada ya kupata ujauzito. Na mstari huu huwa kila mtu anao, hata kama akiwa hajazaa, lakini wakati wa ujauzito huwa unakolea zaidi. Sasa ikiwa mstari huu utapitiliza mpaka juu ya kitovu, basi jua kabisa kwamba huyo atakuwa ni mtoto wa kiume. Lakini kama mstari usipovuka kitovu, ukaishia tu chini ya kitovu, jua kabisa kwamba huyo ni mtoto wa kike. Dalili nyingine utaiona katika kiwango cha furaha cha mama mjamzito. Watafiti wamegundua kwamba ni ujauzito wa mtoto wa kiume pekee ndio ambao humpa mama mjamzito mwako au sura ya furaha na kunawiri.
Lakini mimba ya mtoto wa kike humchosha sura mama yake muda wote, na muda wote anakuwa hana furaha. Sasa hapa najua wengi sana mtaniuliza maswali. Kwa sababu nimesema kwamba mimba ya mtoto wa kiume itakupa furaha, haimaanishi kwamba hata hizo stress zako, matatizo nayo yatakufanya uwe na furaha. Hapana. Au nitumie lugha inayoeleweka zaidi, mimba ya mtoto wa kiume haiwezi ikasababisha matatizo yako yakupe furaha. Nafikiri mmenielewa vizuri. Unakuta mtu ananifuata ananiambia, mbona mimi nilikuwa na mimba ya mtoto wa kiume lakini kila muda nilikuwa nakasirika. Mama, ulikuwa unakaa na mtu anayekukwaza muda wote, kila mara anakukasirisha, unategemea utacheka kisa una mimba ya mtoto wa kiume? Kwa vitu vingine muwe pia mnajiongeza. Kwa hiyo mimba ya mtoto wa kiume itakuletea furaha naturally, tukiachana na makwazo mengine hayo ya watu wengine huko nje. Wewe binafsi, feeling yako ya wewe kama wewe kutoka ndani mwako, utakuwa unajisikia ni mtu mwenye furaha. Dalili nyingine utaiona katika chunusi. Kama mama asumbuliwi na chunusi, ni dalili atajifungua mtoto wa kiume. Lakini kama utakuwa na mimba ya mtoto wa kike, utajikuta unatokwa na chunusi muda mwingi wakati wa ujauzito wako. Lakini pia kuna kipimo rahisi kabisa ambacho unaweza kukifanya ukiwa nyumbani kwako. Kipimo hicho kipo kama ifuatavyo. Chukua vijiko vikubwa viwili vya baking soda, pia kwa jina lingine hujulikana kama bicarbonate of soda, na uchanganye na mkojo wa mjamzito. Sasa kama baking soda itatoa mapovu ya gesi na mlio kama wa kuchemka, hiyo ni dalili kwamba mtoto wa kiume anakuja. Lakini kama ikiwa ni kinyume chake, basi hapo jua kwamba atatoka mtoto wa kike. Mwisho wa siku ni washauri wa mama wajawazito wote, msiache kumwomba Mungu, kwani yeye ndiye muweza wa yote. Hizi nilizozitaja ni dalili tu, lakini kwa wale ambao wanataka uhakika zaidi, mnaweza kwenda kufanya kipimo cha ultrasound kama mkipenda. Na vile vile mtoto ni mtoto tu, haijalishi ni wa jinsia gani. Cha muhimu anatakiwa apewe matunzo mazuri na maandalizi bora kwa maisha yake ya baadaye. Kwa wale ambao mtakuwa na maswali, andikeni maswali yenu hapo chini, nitawajibu wote. Kila comment nitahakikisha naijibu. Na pia msiache kulike na kusubscribe ili niendelee kupata nguvu ya kuwaletea vitu vizuri kama hivi. Asanteni sana.